Ni kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu. Leo tuna topic inasema ndoto tatu au maono matatu unaenda kuibiwa maono yako, na ni pale unapoona haya. Ukiwa unaona haya kwenye ulimwengu wa roho, haya matatu au haya manne, jua unaenda kuibiwa kitu kwenye maisha yako, hususan maono, baraka zako au kitu ambacho ni cha thamani kwenye maisha yako. Ndoto ya kwanza, unapoona mwewe kwenye ulimwengu wa roho. Sana sana mwewe ni mtu ambaye ana mtego mkubwa kwenye maisha yako au kwenye maisha ya kuku. Kwa hiyo ni mtu ambaye au ni ndege ambaye yeye kazi yake ni kuleta hasara, kuiba, kuchukua, kubeba vitu. Lakini wa pili, paka. Ukiona amekaa sehemu ni kama anakuangalia, ina maana ni adui yupo anakunyemelea ili aje afanye kitu kwenye maisha yako. Tatu ni mbwa. Unaona mbwa anakupanda au anakuchukulia begi au anakuvuta nguo au anakung'ata, jua moja kwa moja kuna mtu yupo karibu yako anayetaka kuja aidha kuchukua afya yako, kuchukua mafanikio yako, kuchukua hatua zako, kuchukua thamani yako. Au unaweza kuona mbwa anabeba kiatu chako anakimbia, ina maana ni adui anayelenga kuchukua hatua zako na kuzuia hatima yako. Lakini pia unaweza kuona mtu kwenye ulimwengu wa roho, unaona anaiba mtoto wako. Ukiona anaiba mtoto wako au anaenda na mtoto wako na wewe unabaki unashangaa, ina maana inaonyesha kwamba baraka zako zinaenda kuchukuliwa, lakini pia mtoto wako kweli kweli anaenda kubebwa kwenye ulimwengu wa roho, aidha kufanywa mchawi au kutaka kuchezewa na kuzuiwa au kuletewa uharibifu kwenye ulimwengu wa roho, lakini pia kitu ambacho kitakuja kutokea kwenye ulimwengu wa mwili. Kumbuka hapa duniani tunaishi, lakini tunaishi na watu ambao wanatuandama, wanatufuatilia na wanataka tuanguke. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28:7 anakuambia watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Lakini ukisoma Yeremia 1:18-19 anakuambia watashindana lakini hawatoshinda. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Isaya 54:17 anakuambiaje? Anasema hivi kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa na kila ulimi utakaonena utahukumu. Lakini ukisoma kitabu cha Isaya 8:10 anakuambia watafanya shauri halitathibitika, watanena maneno lakini hayatasimama. Kwa nini? Bwana yuko pamoja nawe. Sasa unapoona hizi ndoto usichukulie poa, chukua hatua, ingia kwenye maombi, chukua hatua, haribu kila mipango ya adui, chukua hatua, funga, haribu, vunja na kuteketeza. Kusoma kitabu cha Yeremia 1:10 anakuambia Mungu amekuweka juu ya falme na juu ya mataifa ili uchinje, ili ufunge, uharibu, uvunje na kuangamiza na kung'oa, ili upate kujenga na kupanda ufalme wa Mungu. Huwezi ukajenga madhabahu ya Mungu juu ya madhabahu za shetani. Huwezi ukajenga madhabahu ya Mungu juu ya uganga na uchawi na ushirikina. Unachotakiwa ni kuvunja, kubomoa, kuharibu kwanza ufalme wa shetani, ndipo madhabahu ya Mungu yatakaa. Na tunaona hicho kitu kwa Yeremia, tunaona kitu hicho kwa Ibrahimu alivyotaka kwenda kujenga madhabahu ya Betheli. Alichukua kwanza miungu ya wale akaiacha ameificha kwenye mwalo, lakini wakaenda kujenga madhabahu. Lakini pia tunaona mtu mwingine ambaye alifanya hicho ni Gideon. Gideon anamwambia Mungu anamwambia, hey, chukua, fanya hivi, fanya hivi, toa kwanza sadaka hivi, bomoa madhabahu ya Baali, maashera yao yateketeze, toa sadaka ya ng'ombe, alafu uje ujenge madhabahu ya Mungu. Na tunaona kitu pia kilitokea kwa Daudi alipotaka kuja kuanza utumishi, kwanza alienda wakatoa sadaka na akapakwa mafuta. Lengo nini? Ni kuvunja kwanza madhabahu za ukoo za kishetani ili kujenga madhabahu ya Mungu. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zidi kuwa makini na ndoto zako na maono yako, na mtu asikuletee masiala, kwa sababu ndoto ni sauti halisi ya Mungu, ni sauti isiyotakiwa kupuuzwa, maana Mungu anatupa mwelekeo wa maisha yetu, hatima zetu, baraka zetu au maonyo Kupitia ndoto, kupitia maono. Soma Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16. Maandiko anasema Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza, hata mara ya pili, hata muda mwingine mara ya tatu, ukiendelea ile sura ya kuendelea. Lakini mtu hajali katika ndoto, katika maono, katika usingizi, unapomjia mtu kitandani. Mungu anafunua masikio yetu na kutia muhuri mafundisho yake. Lakini pia ukisoma Hesabu 12:6 mpaka 9, anakuambia hivi, akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitasema naye au nitajifunua kupitia maono. Lakini kwa Musa mtumishi wangu, yeye ni mwaminifu kwenye nyumba yangu yote, yeye nitazungumza naye wazi wazi, yaani mdomo kwa mdomo, hata umbo langu yeye ataliona. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa zingatia haya ninayokufundisha. Ni Roho Mtakatifu mwenyewe anakuongoza kwa utukufu wa jina lake takatifu Bwana Yesu Kristo. Nawapenda. Thank you for watching.